Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Ili eneo bila shaka kwa wadau ambao mnanifuatilia kila siku mtakuwa mnalifahamu. Nikiweka kamera hivi mtakuwa mnapajua. Hizi ni apartment ambazo nilihusika mimi kama Mr House Decoration kuanzia kwenye msingi mpaka hapo juu unavyoona kwenye hicho kipaa, na zipo malamba mawili. Umeona bwana, waga na historiaga information kila siku, lakini hatukuishia hapo, tukaja tukaweka choo cha kisasa. Kabla sijaenda kule kutoa maelekezo, kile kifusi tunachimba cha nini, kuna somo kubwa sana pale na kuna kitu kikubwa ambacho tunakifanya. Hizi ni apartment ambazo zina sitting room na open kitchen. Umeona bwana eh? Alafu hapa hivi kuna choo cha public, alafu chumba cha kulala, huku ni mlango wa uani. Ziko tatu. Hii ni ya kwanza, ya katikati ile pale ni ya kwanza. Hapa ndo nilipotoka, ile kule ya mwisho. Zenyewe zote ni the same, zinafanana fanana. Lakini tukaweka choo cha kisasa ambacho ni hiki hapa. Hiki choo bwana hakijai, ukiweka umeweka. Umeona bwana, kutokana na utaratibu wa mfumo namna ambavyo tunavyouweka. Hapa tumeotesha mawe, hapa tumeweka system yetu ambayo ndo hiyo hapo. Lakini pia kinaondoa kero nyingi sana kwenye majumba yetu, hakitoi harufu. Umeona, yani kina mambo mengi sana, kwa hiyo kinazuia vitu vingi. Lakini hayo yote tuachane nayo. Leo tupo kwenye site hii hii, lakini tupo kwenye upande wa pembeni. Nini tunafanya hapa? Kuna kitu ambacho tunakifanya, kitu kikubwa sana. Hili ni eneo ambalo lilikuwa liko mwisho, lakini nikasema, nikashauriana na mteja wangu kwamba tusiliache hivi hivi, tunaotesha kigorofa fulani ambacho cha gharama nafuu naweza kusema, ambapo chini tutapata chumba, tutapata jiko, tutapata na choo, alafu juu ataangalia mwenyewe anafanya nini. Umenielewa? Kama atafanya kama balcony, sehemu ya kwenda kubalizi, ama ataweka tena chumba, ama chini ataweka labda sitting room na jiko na choo, alafu juu akapande tu kwenda kulala, ni yeye mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku hapa tukishajenga tunaweka jamvi. Kwa hiyo kuanzia hapo ramani yetu itamtaka yeye na mimi kushauriana nini tufanye. Hiki ni kitu ambacho tunaanza sasa hivi, ni kitu ambacho ni very affordable. Kama una kieneo chako hapa chini, nikishamwaga jamvi langu, unafanya chochote, unaweza ukaotesha sitting room, unaweza ukaotesha hapo hapo choo, umeona, unaweza ukaotesha na jiko, alafu juu ukapanda kwenda kulala tu. Umeona bwana. Kwa hiyo kidude ndio hicho hapo tunaanza. Msingi wake ni futi 3. Wadau, sasa hapa kuna kitu ambacho kuna elimu ni wape. Hapa kuna msingi wa futi 3, alafu kuna bezi sita kwa maana ya nguzo sita. Kuna nguzo kwenye kona, kwenye kona, na hapo katikati kuna nguzo mbili na huku kuna nguzo mbili ambazo kwenye bezi tunaenda tena futi 1. Kwa hiyo nguzo zetu kuanzia kwenye bezi kutakuwa kuna futi 4 na misingi yetu itakuwa ina futi 3. Elimu hiyo nawapa. Na kitu cha msingi ambacho cha kuzingatia pia kwenye swala zima la hizi nyumba za, tusichukulie poa. Unaweza kusema hii ni mini ghorofa kwa maana ya ghorofa ndogo, lakini hata kwenye ukunjaji wa ringi zake, zile ringi ambazo tunakuja kusukia nondo zinatakiwa ringi ziwe za milimita 8. Umeona bwana, unachukua unanunua nondo ya milimita 8 kama hii, alafu unasukia ringi ambazo zinakuja kukaa kwenye nguzo. Ringi ndo hizi hapa zinakunjwa na mtaalamu wangu, ni fundi wangu wa chuma anaitwa Bigi, nadhani mnamfahamu vizuri huyu bwana kwenye masuala ya chuma, yeye yuko vizuri sana, ndo sekta yake, ndo kitengo chake kwenye mambo ya machuma chuma bwana, anaitwa Bigi Mtumbadi. Umeona bwana? Kwa hiyo hizi ringi mwisho wa siku ndo zinaenda kukaa kwenye nguzo zetu. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri na wadau wangu mmepata elimu ya kutosha sana kuhusiana na masuala mazima ya hichi kimini ghorofa tunachoanza kukianzisha, na nitakuwa na kiposti step by step, yani tulivyoanza na mpaka tutakapokuwa tumeishia na nini and stuff like that. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kusubscribe ili uweze kujipatia zile updates za mara kwa mara, lakini mwisho wa siku tulianza na hii hii ikazalisha kitu kingine, ikazalisha kitu kingine, na mpaka leo naendelea kusurvive kwenye hii site. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.